Hii ni taarifa kuhusiana na kile ambacho kimefanywa na vikosi vya Urusi huko nchini Ukraine. Ni kwamba vikosi vya Urusi vimefanya mashambulizi ya kutisha hususan katika swala zima la kuripua kambi za kijeshi za Kiukraine ambazo zipo maeneo tofauti tofauti huko nchini Ukraine. Jeshi la Urusi baada ya kupata taarifa za kiintelijensia namna ambavyo vikosi vya Ukraine vimejitegesha na kufanya mashambulizi ya sirisiri, basi imepata kufanya mashambulizi vikosi vya Urusi vimefanya mashambulizi katika maeneo hayo na kukamata mateka wa Kiukraine ambao walikuwa wanafanya mashambulizi katika maeneo hayo huko Donbas. Vikosi vya Ukraine vimejisalimisha baada ya mapigo mazito ambayo yanaendelea huko, na vikosi vya Urusi vimeendelea kusonga mbele na kukamata maeneo mengine zaidi, na vikosi vya Urusi vimeendelea kupigwa kwa namna ya kustajabisha sana jinsi ambavyo vikosi vya Urusi vinafanya mashambulizi kwa ubora zaidi na ufanisi mkubwa sana. Naam, nikukaribisha kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu ambapo unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, na kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali. Naam, vikosi vya Urusi vimeendelea kufanya mashambulizi ya kutisha, lakini upande mwingine ni kwamba Ukraine wana pandisha bendera kama unapata kuona hapa katika vimaeneo ambavyo bado wanavimiliki. Basi Urusi imeendelea kushusha vibendera hivyo kwa namna moja ama nyingine na kushusha kipigo kikali dhidi ya vikosi vya Ukraine hivi sasa. Basi Ukraine wanaendelea kujifariji kwa maeneo yale ambayo bado wanayamiliki huku wakingoja vikosi vya Urusi vije kuyanyang'anya. Na hivi sasa badala ya kupambana vita wanaendelea kupandisha vibendera. Basi tegemea taarifa tofauti tena kutokea huko nchini Ukraine kutokana na namna ambavyo mashambulizi ya vikosi vya Urusi yanaendelea kurindima katika uwanja wa kivita. Kama unavyopata kuona hapa, hii video ambayo nakuonyesha hapa ni vikosi vya Ukraine ambavyo vinaendelea kupandisha bendera hizo. Lakini vikosi vya Urusi kwa upande wao wameendelea kufanya mashambulizi ya kutisha na wanasonga mbele zaidi, na hususa wakitumia zaidi hizi roboti ambazo zimepata kuwa ni gumzo katika mitandao ya kijamii, lakini pia ni roboti hatari zaidi katika uwanja wa kivita. Roboti hizo ambazo zimeendelea kuleta matokeo tofauti tofauti katika uwanja wa kivita, basi zimeendelea kufanya mashambulizi ya kutisha huko nchini Ukraine. Na kwenye video hii nimekuwekea video ambazo zitakuonyesha hapa namna ambavyo mashambulizi ya roboti hizo yanafanyika huko nchini Ukraine. Hali ya huko Ukraine hivi sasa inazidi kuwa mbaya, na hususan katika swala zima la ubora. Basi jeshi la Urusi limeendelea kuwa bora zaidi katika uwanja wa kivita, na jeshi la Urusi bado linaendelea, jeshi la Ukraine bado linaendelea kupigwa na kushindwa na kujisalimisha. Hivi sasa vikosi vya Urusi vimeamua kufanya operation ya kutisha na kuhakikisha kwamba wanamaliza vita hivi, kwa maana tayari wao ni washindi. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba vikosi vya Ukraine vimeajiri kikosi ambacho naona wanakilipa pia, kwa maana kwamba kuna video nimekuwekea hapa, basi utaona ya kwamba vikosi hivyo naona vinataka kujifananisha na vikosi kama kikosi cha Urusi kile cha Wagner. Basi utaona kikosi hicho ambacho kinaonekana kinakuja kwa namna tofauti kidogo. Pia nimeona wanajigamba sana kwamba wanaweza wakapambana na kikosi cha Wagner. Basi kitaumana hivi karibuni baada ya vikosi hivyo ambavyo vimeajiriwa na Ukraine, ama niseme ni moja kati ya ahadi za Joe Biden za kupeleka wanajeshi pale nchini Ukraine, wanajeshi kama ambavyo alipata kuahidi. Basi Ukraine imepatiwa wanajeshi kadhaa ambao wameanza kuvaa na wenyewe kama Wagner ambavyo wanavaa. Kwa maana hiyo tutegemee hali ya utofauti zaidi katika uwanja wa kivita. Lakini pia nikielekea upande mwingine huko Bakhmut, bado vikosi vya Ukraine vimeendelea kupigwa vibaya mno na kurejeshwa nyuma, na wanajeshi pia wameendelea kujitharimisha. Lakini kwa nafasi kubwa sana inaonekana wazi vikosi vya Ukraine vimeanza kukata tamaa na kutaka kuliachia eneo hilo moja kwa moja kutokana na namna ambavyo vikosi vya Urusi vinafanya mashambulizi ya kutisha huko. Lakini pia maripuzi ya hapa.
Pana pale bado hayakomi katika uwanja wa kivita huko Bakhmut. Lakini pia vikosi vya Ukraine ambavyo nimesema na kuonyesha ni kama unavyopata kuona hapa, hawa ni wanajeshi wa Kiukraine ambao tayari wanaonekana ni mapandikizi hawa ambao wanaenda kupambana vita huko nchini Ukraine, hususa ni kushambuliana na vikosi vya Wagner. Wanajeshi hawa
Ambao wanaonekana kama wamekuja kuleta hali ya tofauti katika uwanja wa kivita, basi wameendelea kusogea katika maeneo tofauti tofauti ili kuongeza nguvu upande wa jeshi la Ukraine. Kwa maana hiyo, bwana Vladimir Zelensky na mataifa magharibi yanaamini kwa kufanya hivyo basi wataweza kumshinda bwana Vladimir Putin. Lakini kwa upande wa bwana Vladimir Putin mpaka hivi sasa tunaona mashambulizi ya kutisha yameendelea kurindima katika maeneo hayo, hususan katika swala zima la udhibiti wa maeneo na juhudi ama jitihada za vikosi vya Ukraine ambavyo vinahitaji kuyarejesha maeneo hayo. Na kwa upande mwingine ni kwamba taswira ya uwanja wa kivita ama mapigano inazidi kubadilika siku hadi siku, lakini bado upande wa Urusi unaendelea kupata ushindi mkubwa kutokana na namna ambavyo wanapambana na kwa viwango vikubwa sana, basi wanaendelea kudhibiti maeneo na kunyakua maeneo mengine tofauti tofauti katika uwanja wa kivita. Kwa maana hiyo naweza kusema mpaka hivi sasa Urusi imepata kuchukua asilimia nyingi zaidi za Bakhmut na maeneo machache tu, vijisehemu vichache ambavyo vina upinzani basi vimeendelea kukutana na mashambulizi ya kutisha. Hivi sasa muda sio mrefu tu ripoti itatoka kuhusiana na namna ambavyo eneo la Bakhmut limedhibitiwa na Urusi kutokana na namna ambavyo Urusi wanafanya mashambulizi ya kutisha. Na hiki kikosi kama unavyopata kukiona hapa ni kikosi ambacho kinaonekana kimeajiriwa ama ni mamluki ambao wamepandikizwa hapo nchini Ukraine, basi kinaenda kuumana huko katika uwanja wa kivita, kwa maana kwamba Wagner tunaelewa sifa zao za kutisha katika uwanja wa kivita, hususan katika swala zima la kufanya mashambulizi, na ni kikosi ambacho hakina huruma. Maana pia tuliona mmoja kati ya msaliti wa kikosi cha Wagner alipata kupasuriwa kichwa chake kwa kutumia nyundo, yani walitumia nyundo kumpasua msaliti, kitu ambacho kinaonyesha katika kikosi hicho hakuna msaliti ambaye anaweza akasalimika. Na kwa kitendo hicho pia kinaonyesha wazi kwamba kikosi cha Wagner ni kikosi ambacho akicheki cheki na watu ambao wanaonekana wanataka kukivuruga kikosi hicho. Kikosi hicho bado kimeendelea kufanya mashambulizi ya kutisha huko nchini Ukraine, huko Bakhmut basi kumeendelea kuwa na ushindi mkubwa na maeneo tofauti tofauti yameendelea kuchukuliwa kutokana na juhudi ambazo zinafanywa na vikosi hivyo. Na kwingineko ni kwamba bwana Volodymyr Zelensky mpaka hivi sasa bado anaendelea kuomba silaha kutoka huko mataifa ya magharibi, na mataifa hayo ambayo yameendelea kumwahidi kumpatia silaha bwana Volodymyr Zelensky, basi yameendelea kusuka mpango wa kupeleka silaha pale, lakini hususan wanaandaa silaha ambazo zitakuwa ni silaha za tofauti na zile walizonazo wao, kwa sababu hofu yao kubwa ni Urusi kuchukua teknolojia zao, na hofu hiyo ndio ambayo inafanya wapeleke silaha ambazo ni tofauti kabisa na zile ambazo wao wanazo, ama niseme silaha ambazo ni bora zaidi za kisasa. Basi wanampatia Ukraine silaha ambazo zimekwisha kutumika kipindi cha nyuma sana, na hizo silaha wanaamini kwamba zinaweza zikafua dafu mbele ya bwana Vladimir Putin. Lakini kwa upande wa bwana Vladimir Putin tumeona pia anatumia drones kushambulia na hivyo mapigano yanaendelea kuwaelemea wa Ukraine kutokana kwamba wana silaha za kivita za kizamani na wenzao wana silaha za kisasa. Katika uwanja wa kivita Ukraine pasipo kupatiwa silaha ambazo ni za kisasa zaidi, basi ni wazi kwamba bwana Vladimir Putin amepata kushinda tayari mpaka hivi sasa kutokana na kwamba bado NATO wanasuasua katika zoezi la upelekwaji silaha pale, na silaha zote ambazo wamezipeleka pale tumeona zimepata kulipuliwa vibaya mno, na dhani pia kwa upande wa NATO walikuwa wamepeleka silaha hizo wakitegemea kwamba silaha hizo zikimshinda bwana Vladimir Putin, basi ni silaha ambazo wataendelea kuviamini na kuendelea kumfedhesha bwana Vladimir Putin, kitu ambacho kimekuwa ni tofauti sana katika uwanja wa kivita, na ndio maana tumeona kipigo cha bwana Vladimir Putin ama kipigo cha Warusi pale kimeendelea kuwa ni kikali sana na kipondo kimeendelea kuwaelemea wa Ukraine mpaka hivi sasa. Na mimi niendelee kukukaribisha kwenye chaneli yetu, ikiwa ni mara ya kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia update mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita.
Kipigo kinaendelea, kichapo kinaendelea huko nchini Ukraine kwa namna ambavyo Urusi inafanya mashambulizi ya kutisha na kuhakikisha kwamba wanadhibiti maeneo mengi zaidi kutokana na namna ambavyo uchokozi wa magharibi unaendelea pale
Urusi. Basi fimbo kubwa ambayo hivi sasa bwana Vladimir Putin ama Mrusi anaitumia ni kushusha kichapo cha mbwa koko pale nchini Ukraine, kutokana na namna ambavyo wao wanapeleka silaha, basi na yeye vivyo hivyo ndivyo anaziteketeza silaha hizo, lakini pia anawaua mamluki na kuwateka kabisa, kitu ambacho kinaendelea kufanya Ukraine iendelee kushindwa vibaya mno katika uwanja wa kivita, na hili ndilo ambalo bwana Vladimir Putin linaendelea kumfanya kuwa mwamba zaidi katika ulimwengu, hususan katika uwanja wa kivita ambako saizi tunaona maroboti yake yanaendelea kufanya operation ya kutisha kweli kweli,
na maeneo tofauti tofauti huko Bakhmut. Basi kumekuwa na mapigano ya hapa na pale katika vikosi vya Urusi kusogea mbele zaidi kwa lengo kubwa la kudhibiti maeneo zaidi na zaidi, na vikosi vya Ukraine hivi sasa bado vinaendelea kuchimba mahandaki na kujificha huko kuhofia kukamatwa ama kuripuliwa na vikosi vya Urusi ambavyo vinaendelea kufanya mashambulizi pale nchini Ukraine. Naam, operation ya bwana Vladimir Putin pale nchini Ukraine basi hivi sasa baada ya kumaliza mwaka na bado inaendelea. Ni wazi kwamba Marekani imetumia gharama kubwa sana katika kuendesha vita hii, na hili halifichiki kutokana na namna ambavyo Marekani imepoteza vitu vingi zaidi, vifaa vya kijeshi pale nchini Ukraine.
Naam,
kufuatia kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine, basi ni kwamba katika misitu ndiko kuna hali pia ya sintofahamu kuhusiana na wanajeshi ambao wanatembea chini ya ardhi, lakini pia wengine ambao wanapita katika mifereji ambayo imepata kuchongeshwa tayari kwa kupitisha wanajeshi wa Ukraine ambao wanaenda kufanya mashambulizi katika maeneo ambayo Warusi wanaendelea kuyamiliki huko nchini Ukraine. Basi vuta ni kuvute, viziana viziana imeendelea kuwa kubwa zaidi katika uwanja wa kivita kutokana na namna ambavyo vikosi vya Ukraine vinajaribu kutaka kukomboa maeneo ambayo yamepata kudhibitiwa na jeshi la Urusi, lakini pia changamoto za hapa na pale. Lakini kipigo kinaendelea huko, wa Ukraine wanaendelea kuwa na hali mbaya kama unapata kuona hapa. Ni mashambulizi ya kutisha kweli ya vikosi vya Urusi yanafanyika huko nchini Ukraine, na hii ni moja kati ya hatua ambayo Urusi imeichukua kuhakikisha kwamba wanamaliza mzozo huu haraka sana, na vikosi vya Ukraine pia vimeendelea kukera katika maeneo hayo, licha ya kwamba vina uhaba wa silaha, basi vinaendelea kukera kwa namna moja ama nyingine, lakini pia mashambulizi yanaendelea kuwa magumu zaidi kwa vikosi vya Ukraine, hususa pale wanapokutana na vikosi vya Urusi ana kwa ana, basi inakuwa ni piga na kukimbia. Basi hali hiyo inaendelea kuitesa Ukraine ama vikosi vya Ukraine kutokana na namna ambavyo vikosi vya Wagner vinafanya mashambulizi ya kutisha na maeneo yote ambayo wanadhibiti, basi vikosi vya Ukraine vinaendelea kutimua mbio baada ya kuona majeshi ya Urusi yanasogea kwa kasi kubwa sana katika maeneo ambayo wamekita kambi zao, huku malengo yao haswa ikiwa ni kutaka kuyakomboa maeneo ambayo yamepata kunyakuliwa ama kudhibitiwa na vikosi hivyo vya Wagner PMC ambavyo vimeendelea kuperform vema katika uwanja wa kivita na kuipatia ushindi Urusi kwa namna ambavyo wanafanya operation yao kwa bora zaidi. Kwa maana hiyo, upande mwingine vikosi vya Ukraine ni kama vinaeremewa zaidi katika eneo hilo ambalo wameendelea kufukuzwa na maeneo hayo yameendelea kudhibitiwa na vikosi vya Urusi. Vikosi vya Urusi bado vinaendelea kutoa maeneo huko katika taifa la Ukraine na sehemu tofauti tofauti. Pia huko Kherson nako kumeendelea kuwa na mashambulizi hapa na pale kwa namna ambavyo vikosi vya Ukraine vinahitaji kuikomboa Kherson, basi vinakutana na
Na changamoto kubwa sana na upinzani mkubwa kutoka kwa vikosi vya Urusi ambavyo vipo huko Kherson na vinaendelea kufanya mashambulizi, lakini kwa asilimia kubwa sana Kherson pia imeendelea kuchukuliwa zaidi na vikosi vya Urusi na vikosi vya Ukraine vimeendelea kurudishwa nyuma, lakini huku havikati tamaa na kuendelea kukera katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba wanamchosha adui kabla hajafika katika maeneo ambayo angepata ushindi pengine mkubwa zaidi, basi wanaendelea kucheleweshwa katika eneo hilo, na huku bwana Volodymyr Zelensky tunaona anaendelea kuhangaikia katika mataifa magharibi ili wapate kuongezewa jeshi na jeshi hilo likaongezwa katika maeneo hayo. Kwa maana hiyo adui amebakishwa eneo fulani ambalo ndilo linampa changamoto kubwa sana, na yeye anapojaribu kutaka kufanya mashambulizi ya kutisha zaidi anafanya mashambulizi, lakini bado vikosi vinaendelea kuongezwa katika maeneo hayo. Lakini ni wazi kwamba silaha ambazo bwana Vladimir Putin hivi sasa anazitumia, basi njia itapatikana kwa namna zote ambazo wataona ni vema zaidi katika uwanja wa kivita. Naam, mimi niendelee kukukaribisha kwenye chaneli yetu, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu ambapo unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, kisha utapata kubonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali, hususan taarifa ama update mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita. Naam, kwa upande mwingine huko Donbas pia kumeendelea kuwa na ushindi mkubwa kwa vikosi vya Urusi ambao vinaendelea kufanya mashambulizi huko. Basi vikosi vya Ukraine na kwenyewe vimeendelea kukiona cha mtema kuni kutokana na namna ambavyo vikosi vya Urusi vinafanya mashambulizi katika eneo hilo huko Donbas. Lakini pia Donbas ni eneo ambalo linadhibitiwa kwa asilimia nyingi sana na vikosi vya Urusi. Kwa maana hiyo bado vikosi vya Urusi vinaendelea kuchukua udhibiti wa eneo hilo, lakini pia vinaendelea kupambana kulinda ama kudhibiti uharibifu mbalimbali ambao unafanywa na vikosi vya Ukraine, na vikosi vya Ukraine katika eneo hilo pia vimeendelea kufanya uharibifu hapa na pale. Malengo haswa ni kumchosha adui yao na kuhakikisha kwamba anapoteza silaha za kutosha katika maeneo hayo. Basi mashambulizi hayo ndio ambayo yanaendelea katika maeneo hayo, lakini pia kule Bakhmut bado kumeendelea kuwa na changamoto za namna moja ama nyingine kutokana na kwamba vikosi vya Ukraine bado havihitaji kuachia eneo hilo, kwa maana kwamba wakiachia eneo hilo basi vikosi vya Urusi vitapenya ndani zaidi ya taifa la Ukraine. Kwa maana hiyo Ukraine inapambana kufa na kupona katika eneo hilo kuhakikisha kwamba Mrusi hawezi kutoboa na kuingia ndani zaidi. Lakini pia vikosi vya Urusi ambavyo vinafanya mashambulizi huko basi vimeendelea kutumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba wanachukua Bakhmut muda mchache sana tangu walipotangaza kufanya operation hii kwa haraka zaidi ili kuhakikisha kwamba wanamaliza vita pale nchini Ukraine. Kwa maana hiyo mashambulizi ya Urusi yameendelea kuwa ni gumzo katika maeneo mbalimbali ambayo vikosi vya Ukraine vimepambana ama vinaendelea kupambana kuhakikisha kwamba vinatumia kama fursa kukomboa maeneo hayo, basi vinakutana na kipigo cha mbwakoko kutoka kwa vikosi vya Urusi ambavyo vinaendelea kufanya mashambulizi katika maeneo hayo. Naam, kwingineko ni kwamba mataifa ya magharibi ama Ulaya huko bado wanaendelea kuwa na gubu dhidi ya bwana Vladimir Putin ama taifa la Urusi, na hivi sasa wanafikiria kuweka vikwazo vipya zaidi ambavyo vitaendelea kuwa ni komesho zaidi kwa bwana Vladimir Putin, ama tuseme vitamfanya bwana Vladimir Putin aache vita. Lakini tumeona bwana Vladimir Putin ameendelea kuwa na jeuri ya kutisha kwelikweli, na ni wazi kwamba bwana Vladimir Putin hivi sasa haogopi chochote, kwa maana kama ni dola amekwisha kuiangusha petrodora, mfumo huo ambao hivi sasa unaenda kukoma kabisa katika kufanya kazi, basi hivi sasa watatumia dola pekee, na kitu ambacho kinapelekea Marekani na mataifa ya magharibi basi kuendelea kumtazama bwana Vladimir Putin kwa jicho fulani hivi la kutaka kumpoteza, kama ambavyo imezoeleka kwamba Hawahitaji mpinzani katika ulimwengu huu, na ndio maana tupata kuona China walipoachia puto, puto hilo pia likapata kulipuliwa, lakini pia kuna kifaa kingine kimeonekana hakijulikani angani, basi Marekani imekilipua. Hii ni wazi kwamba Marekani ameamua kutumia ndege kubwa ya F-22 ile ambayo imefanya mashambulizi ya hivyo vifaa ambavyo vimeonekana angani, hususan puto na kifaa kingine hicho ambacho kimelipuliwa juzi. Basi ni wazi kwamba Marekani ameamua kuonyesha ili mataifa ambayo yanaendelea kufanya uchokozi yajue kwamba Marekani amejiandaa vema katika kufanya mashambulizi iwapo wakafanya chochote kile kitu kuhakikisha kwamba wanaleta hali ya hatari katika taifa la Marekani, basi watakutana na mashambulizi ya kutisha. Kwa maana hiyo Marekani kutumia ndege kubwa namna ile ya kivita kushambulia vitu kama puto na kifaa ambacho kimeonekana juzi hapa, ni wazi kwamba Marekani ameamua tu kuonyesha kwamba bado ana nguvu ya kutosha ya kupambana na mataifa hayo, hususan akilenga zaidi Urusi na China kutokana na namna ambavyo wanaendelea kumchokoza. Basi Marekani ameamua kuonyesha tu uwezo wa ndege hiyo kwa kulipua baadhi ya vitu vya hovyo ambavyo vilionekana vinatembea katika anga la Marekani. Kwa upande mwingine Marekani ameendelea kuwa na hofu kubwa sana katika kuifadhili Ukraine, lakini hayuko tayari kuacha Ukraine ishindwe vita mbele ya Bwana Vladimir Putin, kwa maana kwamba atakosa njia nyingine ya kupambana na Bwana Vladimir Putin. Hivi sasa Marekani anaamini kwamba pale Ukraine ni njia sahihi kabisa katika kufanya mashambulizi dhidi ya Urusi, na ndio maana tunaona Bwana Vladimir Putin hivi sasa ameendelea kuonya wazi iwapo Marekani ikiendelea kupeleka silaha pale, silaha ambazo zikawa zinaweza kushambulia mpaka ndani ya Urusi, basi atajibu vikali kwa kuishambulia Marekani. Na ndio maana tunaona hivi sasa Marekani anahofia sana kupeleka vifaa vya kijeshi ambavyo vina uwezo wa kushambulia mpaka Urusi pale nchini Ukraine, kwa maana kwamba kwa kufanya hivyo basi kutamfanya Bwana Vladimir Putin kutumia nyuklia na kuilipua Marekani. Marekani licha ya kwamba anaonekana anavimba, lakini bado ana hofu kuu katika moyo wake kutokana na namna ambavyo Bwana Vladimir Putin ameamua kufanya kweli na si kuongeaongea kama ambavyo mataifa magharibi yanaongea ongea. Na mimi niendelee kukukaribisha kwenye chaneli yetu, ikiwa ni mara ya kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia update mbalimbali ambazo naendelea kuwekea hapa. Na hivi sasa tutajikita zaidi katika kukuletea habari ambazo zinaendelea ama taarifa kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita, kwa maana kwamba hivi sasa mashambulizi yameendelea kuwa ni makubwa zaidi katika uwanja wa kivita, na kila muda tunaona ripoti tofauti tofauti zinaendelea kujitokeza na kuripotiwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika mzozo wa Urusi na Ukraine. Operation ya Bwana Vladimir Putin hii ambayo bado inafanyika pale nchini Ukraine, basi imeendelea kuibua mambo mengi zaidi ambayo hatukuyajua. Basi nasi tunaendelea kukuhabarisha kulingana na namna ambavyo taarifa zinatufikia. Na kwingineko pia ni kwamba taifa la Urusi hivi sasa limeendelea kuwa na maadui wengi zaidi, wote ambao wamejiunga na NATO, basi asilimia kubwa sana wanashinikizwa kuendelea kuirani Urusi kutokana na operation ambayo wanaifanya pale nchini Ukraine. Na Urusi hivi sasa wala haifungamani na upande wao, bali inafanya mashambulizi hususan katika swala zima la kujipatia na kunyakua maeneo ya Ukraine, kutokana na kwamba Ukraine ameamua kuisaliti Urusi na kuingia katika mataifa ya magharibi, kitu ambacho kimepelekea Urusi iamue kugawana maeneo, kwamba maeneo fulani yabaki kuwa Urusi na maeneo mengine yatajua yenyewe huko. Lakini kwa namna ambavyo wametumia gharama kubwa sana katika kuyanyakua maeneo hayo, basi ni wazi kwamba Urusi haitaacha vita mpaka ihakikishe Ukraine nzima imetwaliwa mikononi mwa Urusi. Nami basi nikomee hapa kwa taarifa ambayo nimekuandalia kwa muda huu. Basi taarifa nyingine tunaendelea kuwekea hapa. Kaa karibu na chaneli yetu kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili tuendelee kukuwekea taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri hususan katika kuhusiana na swala zima la mashambulizi ya vikosi vya Urusi vinavyoendelea pale nchini Ukraine.
Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.